Mfanyabiashara wa soko la Mbuyuni linalomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Moshi Lameck Mzirai amesema baada ya kupata taarifa ya kuungua kwa soko hilo alifika eneo la tukio kisha kusaidia kuuzima na baadhi ya watu waliofika katika eneo hilo.
Nilipofika katika eneo la tukio nilikuta eneo la katikati ambapo kuna vibanda viwili ndio vilikuwa vimeshika moto. Moto kazidi kasi, ikabidi ni pambane ule moto usiende katika eneo la kwenye nyanya. Tulifanikiwa kwa kudhibiti ule moto kwa kule pembeni, kwa hiyo tukabaki na eneo hili hapa katikati ambalo ndio limeteketea lote.
Tukio hili kwa serikali ni kwamba serikali ijiandae mapema kabla matukio, kwa sababu kama moto ulianza mbali zaidi, hapo mbali sana kwa hapa kwetu, ila sasa moto ulivyoanza mbali, wameita fire, fire haijaja, fire haziekwi maji. Ina maana yani ni pigo kubwa sana kwetu, kwa sababu hatuna msaada. Tatizo linajirudia mara kwa mara, kwa sababu moto haujaanza kutokea leo. Ingetakiwa mara kwa mara fire ziwe zinaleta maji, kwa sababu ingekuwa fire ziko na nguvu, mambo yote haya yasingetokea.
Kuna muhimu sasa hadi kwenye jamii huku kuja kutoa elimu ya mambo swala nini majanga, hasa majanga ya moto. Kwa hiyo tushirikiane sana jeshi la polisi na scout kutoa elimu kwa jamii inayotuzunguka, ili basi yule mwenye jamii akwambia anza kwanza kujiokoa wewe mwenyewe kabla wale watu waje kukusaidia hawajafika. Lakini vile vile ujenzi au miundombinu ya masoko yetu. Naomba sasa hivi basi serikali iangalie wajenge miundombinu ambayo ni rafiki, ambayo ni rahisi kuokoa kama kitokea majanga kama haya.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Samuel Mwaigwa amethibitisha kutokea kwa moto huo na kusema kuwa wanaendelea na upelelezi kubaini chanzo chake, huku kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Kilimanjaro Abraham Mtezijo akiwataka wafanyabiashara kuchukua tahadhari.
Chanzo bado hakijakuwa confirmed, lakini hapa ni vibanda zaidi ya 350.
Wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali hasa hizi za lishe ama zozote ambazo zinahusiana na nishati ya moto kwa maana ya mkaa ama gesi au vyovyote, unapomaliza kufanya shughuli zako hakikisha mazingira yale yanakuwa salama.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai, licha ya kutoa pole kwa wafanyabiashara hao, ameitaka halmashauri ya manispaa ya Moshi kuhakikisha wanakarabati soko hilo ndani ya siku 21.
Nawashukuru sana kwa namna mlivyoshiriki kuhakikisha kwamba moto mnaudhibiti ili usiendelee maeneo mengine. Mkurugenzi, ndani ya wiki 2 ujitahidi ufanye marekebisho kwa haraka sana iwezekanavyo. Wiki ya tatu iwe ya mwisho ili watu hawa waweze kurudi ndani kwa ajili ya kufanya biashara zao.